Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameonya tabia za baadhi ya wanachama wa chama hicho za kuwatengenezea wanachama wenzao mazingira ya kushindwa katika uchaguzi na kusisitiza kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika. Aidha, pamoja na onyo hilo, Chongolo pia amesisitiza kuwa CCM itahakikisha ipo na imejipanga kuwa macho kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa jumuiya za chama hicho ngazi ya mikoa baada ya matukio ya aina hiyo kutawala katika ngazi za wilaya. Cosmas TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Naba.
Kwenye ngazi ya wilaya tulibaini baadhi ya watu kufanya rafu na kukiuka taratibu kwenye chaguzi. Tulifuta kwenye wilaya 21 uchaguzi na tukarudia upya. Nashukuru tumekamilisha Alhamisi ya wiki hii kurudia chaguzi kwenye maeneo haya. Na hilo wala hatutaona haya, kwa sababu tukiona haya tutakuwa hatuipendi wala hatuitendei haki dhamana tuliyopewa. Lakini pia tutakuwa hatuwatendei haki wanachama ambao wanatamani kupata viongozi bora na si bora viongozi. Na kwa hilo niwaambie kwenye ngazi ya mkoa, macho yetu yako wazi, tunatazama mchakato kwa karibu kweli kweli. Hatutasita kuchukua hatua popote tutapoona kuna jambo lisilo na heri kwa chama chetu. Ndugu zangu, chama hiki kina bahati ya kuwa na wanachama wengi sana, wanachama wazuri sana, wanachama wenye uwezo mzuri wa kiakili, wa kiuongozi, lakini na wenye moyo na mapenzi ya kweli na ya dhati kwa chama chao. Changamoto yetu ni baadhi yetu kutengeneza miundombinu haramu ya kuwadhibiti watu wazuri kupata nafasi. Narudia, chama hiki kina watu wazuri, bora, viongozi, watu wenye mapenzi ya dhati na chama chao. Wapo. Tatizo ni baadhi yetu kutengeneza miundombinu haramu ya kuwadhibiti watu hao kupata dhamana. Niwaombe sana, tuache, tuache, tuache. Na kwa sababu kwa mikoa hii 32 ni mikoa michache, haitatunyima fursa ya kupitia jina moja baada ya lingine na walioomba. Tutapitia maelezo binafsi, tutapitia maelezo mengineyo, tutapitia na maelezo na maelezo, maelezo ya potipoti anayajua. Tutapitia, tutajiridhisha kila mtu ili tupate viongozi ambao wanafanana na mazingira, wana dhamira ya kweli ya kuendeleza utumishi na uhai wa chama chetu mbele, na sio bora viongozi. Kwenye hilo wala nisiwadanganye, hatutaacha kulifanya. Nisiposema hivyo nitakuwa sijitendei haki, na hilo wala sihitaji makofi, kwa sababu ni dhamira yenye lengo zuri kwa chama chetu. Unajua, mara nyingine ukiwa mtendaji mkuu kwenye jukumu hili la uchaguzi, wewe ndio mkurugenzi mkuu wa uchaguzi, ukiona unapigiwa pigiwa makofi kuna shida mahali. Kwa hiyo lazima useme ukweli, usiombe, usisubiri makofi. Ukimaliza unasonga mbele, kwa sababu ndio kazi uliyokuwa umekabidhiwa. Ndugu zangu, pamoja na yote, tumepewa dhamana ya kuongoza nchi kwa miaka 5. Dhamana ambayo miaka 5 ikiisha hatuwezi kurudi na kuwaambia wananchi, unajua mwaka mmoja katikati hapa tulisimama kutekeleza ilani kwa sababu tulikuwa tunachaguana.
Wananchi wanachotaka ni kuona utekelezaji wa ilani na wa yale tuliyoyaahidi kwa wananchi.